بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 shahri Allah al-Muharram mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Hadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع التعامل مع الأهل، namna anavyotakikana Muislamu kuamiliana na watu wake wa nyumbani, hususan wake zake. Tuifikia katika orodha ya adilla alizozitaja Sheikh hafidhahullah. قال: وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: كنا معشر قريش قوما نغلب النساء، فلما قدمنا المدينة وجدنا قوما تغلبهم نساؤهم. عمر رضي الله عنه سمع: كنا معشر قريش قوما نغلب النساء، بمعنى نحكم عليهن ولا يحكمن علينا. Tulikuwa sisi maQuraish tukiwa Makka ni watu ambao huwashinda wanawake, bimaana neno la mwanamume ndani ya nyumba, mwanamke yeye ni kufuata. Walikuwa watu wa Makka na shida na wata juu ya wake zao. Qala falamma qadimna almadinata ya ala al-ansar, tulipokuja Madina kwa Ansar, wajadna qauman taghlibuhum nisauhum, mara tukuta watu laysa lahum shiddatu wat'atin wa hukmin alayhin, hawana nguvu dhidi ya wake zao. Na ila tokea kuna baadhi ya sehemu za tofautiana nyingine katika miamala ya wanaume kwa wake zao. Kwa hiyo hata leo pia utakuta kuwa wanawake wa sehemu fulani wamezoea wao ndio wana mdomo juu ya wanaume, kiasi cha kuweza kumwona mwanaume atukanwa, huyo atoka enda zake, tukano kweli kweli, afuatwa na matusi kule aliko. Na kuna kwingine yule mwanamke hawezi kunyanyua sauti yake mbele ya mwanamume, imma kwa heshima, imma kwa tabia ya wale watu wanaoishi katika sehemu ile. Wana shida, hawakubali mwanamke kunyanyua sauti kwa mwanamume. Na hivi ndivyo walivyokuwa Makuraish, tofauti na Ansar. Sijui nieleze vipi mfano hai muelewe, lakini kwa mfano hapa Mombasa, baadhi ya watu, baadhi ya makabila, utakuta kuwa wanawake ndio wanaotahakam hata katika maharusi. Utakuta yule mwanamume, mbona naona munkar fulani, tafanyaje bwana, kina mama washaamua kufanya munkar, ndio nyimbo za pigwa hivi, washaamua. Na nyinyi wanaume hawajua bwana mambo kama haya, ndio vipi mambo kama haya vipi? Na mara nyingi Wanawake wakiwa na mdomo mrefu ndani ya nyumba hakuna usalama hapo. Majumba yanyooki mara nyingi wa hivyo. Ikiwa wao ndio wana maneno juu ya wanaume, wawaambia wanaume wanavyotaka. So mwanamume Allah subhanahu wa ta'ala amempa qiwama, arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, kwa sababu nyingi sana na hikma nyingi sana. Ikifikia hali kuwa qiwama sasa iko kwa wanawake, sasa amepewa mtu ambaye hafai ule uongozi. Ingawa hao ninazungumza si haya, ni haimaanishi kuwa ansar walikuwa wakiwacha wake zao sio kufanya munkar, la la. Mimi nazungumza mengineyo ambayo hutokea huku kwetu. Kuona wanawake baadhi ya jamii wana nguvu zaidi kiasi cha kuwa mpaka wafanya munkar na waume hawezi kusema chochote. Akisema tu atafatiwa na mdomo mrefu sana, nye na vidole juu akanyoshewa. Kwa mwana mwanamume yajisalimisha, kubali tu, tafanyaje bwana. Na kuna kwingine jamii nyingine kukuta yule mwanamke hana sauti ya kusimama kupiga kelele mbele ya mwanamume, ni aibu mwanzo kwao katika ile jamii, ni aibu kwao kwa yule mwanamke kufanya namna kama hiyo. Kwa hiyo abakia kwa yule mwanamume ndiyo msimamizi. Turudi hapa. Umar radhiallahu anhu aeleza vile walivyokuwa wakati wakiwa Makka na hali ilivyobadilika walivyokuwa Madina. Fatafiqa nisauna yata'allamna min nisaihim, ikawa wanawake muhajirat waliotoka Makka kule wachukua zile adabu za wale wanawake wa Kiansaru na njia wanavyoamiliana na waume zao, kwa vile wanavyofanya wale na wao pia wafanye. Kuna faida muhimu sana hapa tuipata kuwa mara nyingi sana utapata wanawake wakitangamana na wenzao huchukua zile tabia. Kwa hivyo achunge sana mume, mke wake atangamana na wanawake gani? Sikwambii wanaume, atangamana na wanawake gani? Ikiwa ni wanawake wa kheri, basi atachukua mambo ya kheri. Ikiwa wale wanawake kile wanachokufundishana pale si cha kheri, basi utapata kuwa tabia zake zitabadilika. Kwa yawezekana kwa mume akamwambia mke wangu, sitaki uende kwa wanawake fulani, sababu naogopa sije tabia zake zikabadilika. Sasa hapa wale wakachukua zile tabia za kunyanyulia sauti waume zao na nini. Mwanamume akisema amjibu yule mwanamume. Umar asema qala wa kana manzili fi Bani Umayya, ni kisa hapa kimekatwa, lakini asli ni kisa ni kirefu sana, ni kirefu kama itakavyokuja katika hadithi pia inayofuata. Qala wa kana manzili fi Bani Umayya ibn Zaid bil Awali fataghadabtu yawman ala imraati fa idha hiya turaji'uni, siku moja nikamkasirikia mke wangu, nikawa namwambia maneno, mara namuona mke wangu anijibu, na hakuzoea hivyo kwa mke wake amjibu, akimwambia kitu amjibu. Ikawa Umar radhiallahu anhu ashangazwa na ile jambo, asema fa ankartu an turaji'ani, bimaana akamkataza lile jambo. Kwa nini wewe wanirudi mimi? Mimi nikisema kitu hapa, kwa nini wewe wasimama dhidi yangu? Kwa nini ufanye hivyo? Na nataka muelewe anayefanya hivyo ni Umar. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Mke amrudishia maneno. Faqalat ma tunkiru an uraji'aka, ay lima tunkiru alayya an uraji'aka, Kwa nini wewe wanifanyia inkar mimi, wanikataza mimi kukurudishia wewe maneno katika hali kama hii? Fa wallahi inna azwaja an-nabii sallallahu alaihi wasallam la yuraji'nahu wa tahjuru ihdahunna al-yawma ila al-layl wa tahjuruhu ihdahunna al-yawma ila al-layl. Waniambia mimi hata wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wao pia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aregeshwa maneno. Tena mmoja wao amgura Mtume sana mpaka usiku azungumzi naye. Na hii atakayekuonyesha kuwa tabia za wanawake ziko hivi, zataka nini? Subra. Wewe angalia Mtume sallam alifanya nini? Wajawa wetu walewa wamombe tayari na sargoi. Hawa wakeze Mtume sallam, hii hali wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ni kama indirectly amwambia hata binti yako Hafsa pia ufanya hivi, si mfahamu? Na ujumbe ushafika kwa Umar. Wafanya hivyo eh. Umar asema fantalaqtu, katoka. Fadakhaltu ala Hafsa. Tazama, mtu wa kwanza alikwenda kwake nani? Binti yake, amtakia kheri, mtoto wake amtakia kheri. Faqultu, nikamwambia binti yake Hafsa, aturaji'ina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi nikuulize binti yangu, wewe pia uko katika grupu hili la kumrudi Mtume sallam anapozungumza na wewe pia wamrejeshia maneno? Je, wewe wafanya jambo kama hili? Faqalat na'am, akasema ndiyo. Fanya hivyo. Faqultu atahjuruhu ihdakunna al-yawma ila al-layl, yani mmoja wenu aweza kumgura Mtume sallam hazungumzi naye kwa kuwa amekasirika kuanzia mchana mpaka usiku? Qalat na'am. Hafsa akamwambia ndiyo. Uliona wapi wewe nyumba kuna mke na mume hata siku moja wasitete? Na mambo yatokea. Ikiwa wewe watafuta mke huyo hata siku moja usitete nayo, yuko peponi, fanye ibada sana. Sikia, usiku qiyamul layl usikose, na mchana dhuha usiswali kwa wingi, na funga sana somo ya Daud. Hakuna mwanamke huyo duniani ikiwa hawa ni wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti mwanamke akusana na wewe hata siku moja. Nyinyi binadamu, ya imma ni wewe utateleza, ya imma ni yeye. Lakini mambo yatokea katika majumba. Nani aliyekuambia kuwa babako na mamako waliishi miaka yote hata siku moja hawaja kukosana kupishana hivi? Ni mambo yatokea. Kwa Hafsa radhiallahu anha ni jambo la kawaida latokea baina ya mume na mke. Qultu, Umar akamwambia, qad khaba man fa'ala dhalika minkunna wa khasir, ameambulia patupu anayefanya hivyo kati yenu nyinyi, amekula khasara. Afatamanu ihdakunna an yaghdaba Allahu 'alayha lighadabi rasulihi sallallahu alayhi wasallam fa idha hiya qad halakat. Je, aaminisha vipi mmoja wenu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kughadhibika juu yake kwa sababu ya ghadhabu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, taamaki ukamkuta yule mtu ashangamia? Kisha akampa nasaha, Na hao ndio mababa. Kuna mababa leo waogopa watoto wao wa kike. Ni kweli. Na mara nyingi ikiwa yule mtoto wa kike afanya kazi, ni engineer, si ni architect, daktari, nani. Sasa yeye ndio anayemsimamia yule baba, yeye amsaidie yule baba. Sasa kwa mfano ukatokea utesi baina yake na mume wake, waweza kumuona yule baba ajabu sana, asomuongoza yule mtoto wake wa kike akamwelekeza katika usawa, yeye ndiye wa kwanza kusimama naye kwa namna yoyote ile, hata kama yuko katika makosa, ili mradi Amtetea kwa sababu ajua pale kuna nini, kuna maslahi yake ya kidunia, aogopa yasije yakakatika. Akisimama dhidi ya mtoto wake yaweza kukatika yale maslahi. Kwa ukamwona simama kidete, waweza kuzungumza naye, baba bana, nilikuwa nataka kuzungumza na binti yako, kuna jambo fulani fulani. Sawa kabisa, maneno yako vizuri kabisa. Kisha kienda hivi, waweza mpigia simu, mzee, sasa tunkuja nataka utatue hii kesi. Hashiki, hakukimbia. Mwisho wa kukimbia, mwisho moja makosana, subhanallah, afikia mahali mpaka wengine wakosana na kuachana kabisa. Chanzo nini? Chanzo ni ule takabbur anayoifanya mtoto wa kike pale katika nyumba, na apata familia huku nyumbani iko na yeye 100 kwa 100. Ni kama kumwambia potelea mbali bwana, kwa nini lazima gani? Bali kuna wengine waona kule kuwa kwa mume wake kuna mambo mengine wayakosa kosa, kuna kachiri kachiri za kosekana na bajia. Kwa akiwa hapa nyumbani ule mshahara ndio utafika vizuri wote huko nyumbani. Yani afikiria mambo ya kidunia tu, akili yake dunia tu. Baba huyu bwana, chukua mfano kwa Umar radhiallahu anhu, akampa nasaha binti yake akasema, la turaji'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nakupa nasaha binti yangu, usiwe ni mwenye kumrudia au kumrudi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akikwambia neno usijibizane naye. Kisha akamwambia, wala tasalihi shay'an wasalini ma badalaki, usimuombe chochote. Ikiwa kuna chochote wewe wakihitajia, njoo niombe mimi utakacho, lakini kaa vizuri na nani? Na mume wako. Kama kuna kitu chochote cha kidunia. Saa nyingine mke akosana na mume wake kwa sababu hana uwezo wa kumpa baadhi ya vitu. Nataka nguo ya harusi, yule mume maskini mwenyewe ndio maalim kina huko, akinunua hiyo nguo ndo mshahara ushakwenda, utalala na njaa. Kwa sina uwezo mke wangu. Basi wewe kama baba una uwezo, mwambie binti yangu, wewe atakani usimsumbue mume wako. Wewe umuone ile hali yake, wafanya bidii yeye, siku ati wazembea, lakini wewe watakawe na uwezo wa kununua kitu ambacho zaidi ya mshahara wake kwa mwezi. Mbona fulani anayo? Kama hicho njoo niambie mimi, njoo niambie mimi. Mwache na amani mume wako. Hawa ndio wanaotaka stara, hawa wataka stara, sio wale sasa mwanangu alikuwa mkuja kwako, alikuwa ataka ile nguo ya harusi, sasa mvipi, unazo hizo pesa? Itabidi ukope. Wewe vuta bangi mzee mzima, wala marungi, akili yako mbona iko hivi? Yaani wewe usotuliza katika ile nyumba watu wakapata amani, wewe ndio wa kwanza wachangia katika mambo kama hayo. Wallahi alazim ya akhi, watu wengine wazungumza maneno ukafikiria watumia uraibu, na huo ukweli mara nyingine watu wasioelewa. Wewe una machezo sasa hivi. Kwa mfano, wasikia maisha ya mpanda, mshahara ni ule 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 ule, mwenzako labda ameandikwa mahali, ameajiriwa, mshahara ni ule ule tu, haupandi. Vile vile viazi alivyokuwa iwala kwa mfano shilingi 50 kilo mfano, vile vile viazi yuwa tena kwa 200 kilo mfano tunasema. Si mtu anasema viazi 200 sasa, natoa mfano. Abajia basi alikuwa zauzwa shilingi, sasa zauzwa shilingi 10. Na asubuhi lazima alibajia na viazi vya karai, si malkia uko toka kwa nkula hivyo, lazima asubuhi anuliwe mbaazi, mahamri, viazi vya karai na bajia. Ilikuwa zamani yawezekana viazi 10 shilingi 10 tu, na nampata wakati huo tena vikubwa. Nenda sasa hivi kijishilingi 10 chako hicho, nataka viazi, wataka kiazi ama viazi? Kweli kimoja tu, kimoja tutapewa pa. Sasa we kama ni mtu wa zamani utafungua mdomo wako, ndio ni hivyo. Sasa na mshahara wako ni ule ule ambao zamani ukinunua shilingi ndio sasa yauzwa shilingi 10.
Hivi jamaa mwatarajia hao maskini mkawatia dhiki kwenye majumba jamani, mkawa hamna subra, makosa. Alafu ukapata mzazi sasa iwachangia katika kufanya nini? Kumtia dhiki yule mume. Na visa mimi vya kweli, si mambo ya kutunga, vya kweli ambavyo vyaja mpaka ndani ya miharabu hapa. Lakini wacha, tufanye makosa sisi. Tuangalieni zaidi stara ya watoto wetu, na wala sio sifa yule binti akawa kila wakati wewe wamtoa kwa mume huyu, ukimtoa kwa mume huyu. Sababu ni mambo ya kimaisha. Maadamu yule mume awajibika katika jambo lake, ajaribu kwa kadri ya vile Allah alivyomwezesha kuwajibika. Yale ya ziada yale yafanyiwe subra. Ni mambo ambayo pengine mtu aweza kuishi bila hata kuwa nayo na maisha yakasonga mbele. Sikudhania kama nitasomesha sana, sisikii vizuri, lakini alhamdulillah maneno nazungumza yanichangamsha. Kwa hiyo nitasimamia hapa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.